والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحديث السابع والعشرون، حديث 27 من كتاب متن الأربعين النووية للإمام النووي رحمه الله تعالى، katika kitabu matni ya al-Arba'in an-Nawawiyya ya al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Hadithi hii kama anavyosema, an an-Nawas ibn Sam'ana radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. وعن وابصة ابن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفتي قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. Hadithi ni hasan kama anavyosema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, iko katika imepokewa na Imam Ahmad katika al-Musnad na kadhalika al-Imam Darimi katika Musnad kwa isnadi ambayo ni hasan. Kwenu amepokea nani? Ahmad. Thumma rawahu nani? Rawahu Ahmad fi al-Musnad. Maana ya hadithi hii, hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba, akataja hadithi mbili kwa pamoja. Hadithi moja ni ya An-Nawas ibn Sam'an, na ya pili ni hadithi ya Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhuma. Hadithi ya kwanza na ya pili zinafanana katika maana. Hadithi ya kwanza imepokewa kutoka kwa Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, albirru, wema, husnul khuluqi, ni tabia njema. Wema ni mtu kuwa na tabia njema. Walithmu, na madhambi, ma haka fi nafsika, dhambi ni ile iliyokereketa katika nafsi yako. Wakarihta an yattalia alayhi nnasu, na ukachukia wewe watu kuiona, ani kukuona wewe katika dhambi hiyo, kama wewe hupendi. Wakarihta, na ukachukia, alaihi, juu ya dhambi hiyo, juu ya jambo hilo, annasu, ukawachukia watu wasije wakaliona, kwa maana kwamba hupendi mtu akuone katika hali hiyo. Hii ni taarifu ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni tarjama yake, lakini tutaisoma na hadithi ya pili alafu itafuatia maelezo insha Allah. Hadithi ya pili, hadithi ya kwanza ile ni rawahu Muslim, hadithi ya kwanza sio rawahu Muslim katika kitabu Albirri Wassila. Imam An-Nawawi ameweka katika mlango unaosema babu tafsiri albirri wal ithm katika Al-Minhaj. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad ni hadithi ya pili, ndio hivyo. Hadithi ya pili ya Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu anasema, ataitu Rasulullah, nilimwendea mtume wa Allah. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jita tasalu anil birri, Umekuja kuulizia wema, kuulizia kuhusu wema, yani ndicho kilichokuleta, wataka kujua wema ni nini? Qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Qala stafti qalbak, akasema uchunguze moyo wako, utake fatwa moyo wako. Istafti qalbak, uchunguze moyo wako. Albirru matma'annat ilayhi an-nafs, wema ni ule ambao nafsi imetulizana kwenye hilo. Wema ni ule ambao umetulizana kwenye hilo nafsi. Unapolifanya jambo utaona nafsi yako imetulia. Watma'anna ilayhi alqalbu, na ikatulizana kwenye hilo moyo. Moyo hauna shaka, kwa sababu ni jambo jema. Walithmu ma haka fi nafsi, na ithmu ni ile dhambi, ni ile iliyokereketa katika nafsi. Wataraddada sadru fi sadri, na ikazingazinga likawa lina jambo hilo linatatizika katika nafsi, katika moyo. Wa in aftaka nnasu, hata kama wa in aftaka nnasu wa aftuk, na hata kama watakupa fatwa wewe watu wakakujuzishia, hata kama watu wakakupa fatwa wewe ya kufaa jambo hilo, lakini maadamu ni dhambi, utaona nafsi yako haijatulizana. Kwa hakika hadithi hii ni katika hadithi kubwa, kwa sababu Imamu Nawawi rahimahullahu taala amezichagua zile hadithi maalum miongoni mwa maelfu ya hadithi, akazichagua hadithi 42 akaziweka kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kila hadithi unayoigusa utakuta imebeba mambo mengi katika misingi ya dini. Hapa ametaja mambo mawili, suala la wema na uovu. Kwa hakika neno albirru maana yake ni pana sana, lakini miongoni mwa maana zake ni mtu kuwafanyia ihsani viumbe, kuwafanyia ihsani watu kama vile wazazi wawili, majirani na jamaa wengine. Pia vile vile likitajwa neno albir, maana tajwa birrul walidain. Pia lakini ikitajwa bir ina maana ya vitendo vyote vya kheri, vya dhahir na vya siri, kama ilivyokuja katika aya ya Suratul Baqara aya 177 aliposema Allah, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawi alqurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wema ni yule aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Aliyefanya wema ni yule anayemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, vitendo vyema, vitendo vizuri vilivyotajwa, akaamini siku ya mwisho, akaamini malaika, akaamini kitabu, akaamini mitume, na akawa anatoa mali pamoja na kuipenda mali hiyo. Wa ata almala ala hubbih, akaitoa mali pamoja na kuipenda mali hiyo, kuwapa dhawil qurba, ndugu jamaa wenye ukaribu, waliyatama, kawapa masikini, mayatima, walmasakin, na maskini, wabna sabil, na akawapa vile vile wasafiri waliokatikiwa katika safari zao, wasailin, na waombaji, wa fi riqab, na mateka wanaotarajia kuwachwa huru, wa aqama as-sala, na mtu huyo akasimamisha swala, atakuwa amefanya wema, wa ata zaka, na akatoa zaka, walmufuna biahadihim idha ahadu, Na wale wenye kutekeleza ahadi zao wanapokuwa wameahidi, hao ndio wanaofanya wema. Wasabirin fil ba'sa'i wad-dharra, na wale wenye kusubiri wakati wa shida, wakati wa njaa, wakati wa hofu na wakati wa madhara, kama vile wakati wa maradhi. Wa hina albasi, na wakati wa vita. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio waliofanya, ndio walio kweli, waliosema kweli. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akatafsiri wema albir kwa hizi a'mal njema, albatina aldhahiratu walbatina, amali za dhahir na batin. Pia vile vile mara nyingine neno albirru linatajwa likaambatanishwa pamoja na attaqwa, na likitajwa hivyo kama ilivyokuja katika aya katika suratu Al-Maida aya ya pili, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya birri na taqwa. Inakuwa birri maana yake ni muamalatu libadi bilhusna, ni kuwafanyia wema waja. Wayakunu maana taqwa taatu llahi fima amar walibtiadu amma naha anhu, na inakuwa taqwa kwa maana ya kumtii Allah katika yale aliyoamrisha na kujiweka mbali na yale aliyokatazwa. Na mara nyingine inakutana maneno haya inakuwa maana yake ni kutekeleza mambo ya wajibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albirru husnul khulqi, wema bir ni tabia njema, ni mtu kuwa na tabia njema, na tabia njema maana yake ni kufanya taat na kuacha na ibtiad an almunkarat, kuyafanya mambo ya taa na kujiepusha na mambo maovu. Ndio akasema albirru husnul khuluq, albirru husnul khuluqi. Walithmu ma haka fi nafsika, na dhambi ni ile ambayo imekereketa katika nafsi yako, yaani ikawa nafsi yako na moyo wako haukunjuki kwenye kulifanya jambo hilo, nafsi ikawa haitulii katika hilo, kwa maana kwamba hupati amani. Lakini hili si kwa kila mtu, ni kwa wale ambao wana sehemu katika imani. Ndio anapokuwa anapofanya jambo, basi anaona kwamba nafsi yake haitulii katika jambo hili. Lakini mtu ambaye moyo wake ushakufa, yeye anaweza kuona jambo ovu akaliona jema na jambo jema akaliona ovu, kwake sawa tu, kifanya hivi sawa tu, yaani kama iko sawa, na pengine akataka kujisifu katika hilo, ataka watu wajue kwamba yeye kafanya kadha wa kadha, na mara nyingine kwa sababu ya jahili, kwa sababu ya ujinga wa kutokujua. Lakini kwa mtu ambaye ana imani, basi jambo la kimakosa ambalo yuko nalo huwa nafsi yake haitulizani, linakereketa katika nafsi. Na isitoshe, wakarihta an yattalia alayhi nnas, na ikawa unachukia kukuona juu yake watu, unachukia kukuona juu yake watu, yani watu wakakuona uko kwenye jambo hilo, unachukia hilo, unachukia watu kukuona uko kwenye jambo hilo. Hii ni alama nyingine ya pili ambayo ni alama ya nje. Kuna alama ya ndani, nafsi yako haitulii, na alama ya nje ni kuhusiana na watu wengine. Sasa pia upendi watu na macho ya watu ya kuone. Sasa ukiona nafsi yako haitulizani katika jambo na wala hupendi watu wakuone, fahamu kwamba hilo ni jambo lina matatizo, si jambo la sawasawa, ni jambo la kimakosa. Tayib, hadithi ya pili nayo yaelezea hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Wabisa ibn Ma'bad, hivi umekuja kuulizia suala la wema? Mtume Wabisa akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wewe uchunguze moyo wako, moyo wako ukoje? Umemili katika upande gani? Uko vipi? Istafti qalbak, uchunguze moyo wako, utake fatwa moyo wako, uulize nafsi yako, iulize nafsi yako, iulize nafsi yako. Kisha akamfafanulia akasema sallallahu alaihi wasallam, albirru matma'annat ilayhi nafs, wema ni ule ambao imetulizana nafsi, nafsi yako imetulia juu yake, imetua. Wa Watmaanna ilayhi alqalbu, na ukatulizana juu yake moyo. Kwa tofauti gani baina ya nafsi na moyo? Kiambiwa nafsi alafu tajwa moyo, kuna tofauti. Ikitajwa nafsi wakati mwingine inakusudiwa mwanadamu, roho na kiwiliwili. Mambo hii nafsi, tunafahamu. Na moyo ni kipande katika kiwiliwili cha mwanadamu, ni sehemu. Moyo ni sehemu, ni mudgha, kipande cha nyama katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa hiyo wewe iangalie nafsi yako, wewe mwenyewe ukoje katika jambo hilo, uulize moyo wako. Ikiwa nafsi yako inatulia na moyo wako umetulizana juu ya jambo hilo, basi ujue huo ni wema. Lakini nafsi ya nani inakuwa ni kipimo? Ni kwa mtu yoyote, maana mtu anaweza kufanya jambo ikawa ni jambo la kimakosa, lakini nafsi yake imeridhika, iko maridhawa kabisa, hana wasiwasi. Je, itakuwa kwa kuwa yeye nafsi yake haina wasiwasi na wala haogopi watu kumuona, itakuwa tayari jambo hilo ni jema? Maana kuna watu wengine wana ujasiri, wana ushujaa, hawana haya, atafanya jambo bila haya, haogopi huyu wala haogopi yule. Sasa je, kwa mtu akiwa hivyo itakuwa ndio kipimo chake kwamba jambo hilo alilifanya ni kheri? La, hapo wanazungumziwa watu wenye tabiatu as-salima, wenye maumbile ya sawasawa, wenye imani, ndio wanazungumziwa katika, ndio kipimo nafsi zao. Wal ithmu ma haka fi nafsi, na dhambi ni ile iliyokereketa kwenye nafsi. Wataraddada fi sadri, na ikawa inataraddadi katika moyo, kwenye kifua chako, kifua chako hakitulizani katika hilo. Wa in aftaka nnasu wa aftuk, hata kama watu watakupa fatwa wewe na wakakujuzishia hilo, wakakwambia jambo hili lafaa, halina neno, lakini kwa ile imani yako ukasema hapana, mi nafsi yangu katika hili haijatulia, nafsi yangu bado. Hadha yakunu liman nawwara Allahu qalbahu binuri liman. Mtu huyu ni yule mtu ambaye Allah tabaraka wa taala ameutia nuru moyo wake kwa nuru ya imani. Kwa hiyo Imamu Nawawi rahimahullahu taala akasema, kwa mfano mtu umeletewa zawadi, alhadiya idha jaatka min shakhsin ghalibi malihi haramun au ghalibu malihi haramun wataraddadat an-nafsu fi hilliha wa aftaka almufti bihilli al-akli fa inna alfatwa la tuzilu shubha. Nasema mfano ni zawadi, mfano imekujia wewe zawadi kutoka kwa mtu ambaye ghalibu katika mali yake ni haramu, nafsi yako ikataraddadi katika uhalali wake, lakini jamani, jambo hili kweli mtu huyu alivyo ni halali kweli, ukawa na wasiwasi na mali yake, lakini mufti akakupa fatwa kwamba ni halali kula. Ile fatwa haiwezi ikaondosha ile shubha katika nafsi yako, kwa sababu mtu anapokuwa mathalan chumo lake limechanganyikana baina ya halali na haramu, ikawa halali iko dhahir na pengine ndio nyingi, sheria yakwambia tumia kitu hicho, usitake kujua kwa undani zaidi, tumia. Kama ni mali, kama ni chakula, nakula, maadamu ghalibu ya mali yake ni halali. Na kuna hali nne. Hali ya kwanza ni mtu katika mali yake kuna halali na haramu, alafu ukawa una yakini kwamba hiki anachonipa chatoka katika halali, hii haina shaka kwamba utatumia. Tunaelewana? Mtu mwingine mali yake imechanganyikana halali na haramu, sehemu kubwa ya mali yake ni haramu, sehemu kubwa ya mali yake ni haramu, na wewe hujipambanulikiwa kwamba hii ni katika ile nyingi ya halali ya haramu au ni ile chache ya halali. Umeelewana? Na mtu mwingine mali yake imechanganyikana halali na haramu, lakini haramu ni sehemu ndogo na halali ni sehemu kubwa, lakini huja kuwa na uhakika kwamba hiki anachonipa Ni katika kile kingi cha halali au ni katika kile kidogo cha haramu. Sura ya tatu. Sura ya nne ni mtu ana mali ya halali na haramu bila kujali kwamba ni nyingi ni halali au ni chache halali ni chache au ni nyingi, bila kujali hilo, lakini wajua kwamba hiki anachonipa moja kwa moja kitoka kwenye ile mali yake ya haramu. Bwana, hebu nijie shilingi 10,000 hapo, wajua kwamba huyo mkauza pombe hapa, chukua hii hapa bwana. Una uhakika 100% kwamba hii imetoka kwenye uharamu, hii itakuwa si halali kuchukua. Sasa tunazungumzia ile ambayo, kwa hiyo mbili, sehemu mbili hazina shaka. Ile ambayo una uhakika nayo kwamba hii itoka kwenye halali, basi ni halali kwa kuitumia, na ile una uhakika nayo kwamba hii itoka kwenye haramu, hii inakuwa haitafaa kuitumia. Tutabaki na hizi sasa ambazo hatujui asili yake yatokea wapi, baina ya kile ile mali ambayo ghalibu yake ni haramu na ipo ya halali, lakini hujui kwamba imetoka wapi, na mtu ambaye mali yake nyingine, mali yake ni nyingi yake ni halali na haramu ni chache, lakini pia hujui imetoka kwenye nini. Sasa asili mtu anapokuwa mali yake ni ya halali na ana sehemu chache katika mali ya haramu, asili ni kutumia, maadamu hujajua kwamba hii yatokea wapi, hujaamua uchunguzi, utatumia katika sehemu ya mali yake mpaka itakapokubainikia kwamba asili yake au hii inayotumia ni katika zile za haramu. Unanielewa? Au unasema tu mimi nasinzia? Sasa itakapokuwa mali ni nyingi, katika mali yake sehemu kubwa ya mali yake pengine zaidi ya 70% ya mali yake ni haramu, pato lake ni la haramu, ndio anayozungumzia Imamu Nawawi rahimahullah taala. Asema zawadi sasa itakapokujia wewe kutoka kwa mtu ambaye ghalibu katika mali yake ni haramu, nafsi yako ikataraddad katika uhalali wake, bado ikawa ina mashaka katika uhalali wa ile zawadi uliyopewa, mamufti wakakupa fatwa kwamba tumia, si ndio hivyo? Tumia, haina shaka hiyo ni halali maadamu hujajua kwamba itoka katika sehemu gani bado, lakini nafsi yako kama una imani utakuta nafsi yako haijatulia katika hilo. Lakini asli kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni katika nukta hii tu, nukta hii ya mtu ambaye mali yake nyingi ni ya haramu. Kuna wanaosema kwamba asili ni uhalali, atachukua kile kilichokuwa halali, kama maadamu kuna asilimia fulani ya uhalali katika mali yake, basi tumia, na wewe hujajua kwamba hii itoka kwenye haramu, tumia. Wengine wanasema hapana, maadamu mali yake ghalibu yake ni haramu, basi tumie. Sasa nafsi yako wewe utaipeleka wapi? Itabidi nafsi yako kama mwenyewe ukiamua kuituliza ukasema mimi hapana, maadamu pato lake kubwa huyu bwana tokana na sehemu katika haramu, khalas, siwezi kuchukua katika mali yake. Nafsi yako lakini kisheria huambiwi kwamba utafute imetoka wapi, imekuwaje, mbona imekuwa hivi. Lakini hapa ni katika masala ya kulishana sasa. Ama katika masala ya muamala, mathalan wewe una duka lako wauza chakula na wamuuzia, kuna wateja wanakuja mbalimbali, lakini wajua huyu amekwenda kuuza nguruwe, amepata pesa, amekuja kununua dukani kwangu. Umeelewana? Yafaa kumuuzia? Yaani amekuja bwana na shilingi zake 50,000, bwana nipe mfuko wa sukari, lakini unajua pesa hizi ameuza nguruwe, amepata shilingi 500,000 pale sasa hivi amekuja kununua mfuko wa sukari hapa, au amenunua ngano, au amekuja kununua nguo, lakini pesa anazozitumia ni zile pesa za kuuza nguruwe. Itafaa kumuuzia? La, bila shaka itafaa. Unasema kaoshe pesa yako najisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna ikhtilafu aljiha. Kinyume cha hivyo, basi itakuwa pesa zote hizi mitaani itakuwa hazitafaa kuzitumia, kwa sababu zimetoka kwenye mabenki na mabenki ya riba, si ndio hivyo? Sasa bwana, pesa yako hii imetoa wapi?
Hii nataka na benki sasa hivi hapa. Mimi sitaki benki, kuna riba huko. Sasa utatumia pesa gani wewe? Kwa hiyo hii ni sura nyingine tofauti. Usije ukaingiza mambo hayo ukasema kwamba maadamu huyu bwana afanya biashara za haramu, akija kwangu kununua kitu simuuzii, ila itakapokuwa kuna sura nyingine. Mtu mathalan amekuja dukani kwako, masala yanakuja kwa sababu ya hadithi hii. Mtu amekuja dukani kwako, pengine wewe biashara yako ni kuuza kama ni hardware mathalan, wauza mashoka, wauza majembe, wauza mapanga, wauza hivi hivi vitu mbalimbali, si ndio inavyokuwa? Sasa mtu amekuja pale kagombana na mwenzake, ukashapigwa labda kavimba, akwambia nipe panga wewe, mmoja kununua panga. Wajua wazi kabisa kwamba huyu kwenye shari anakwenda kuua, itafaa kumuuzia? La yajuzu. Ukishapata uhakika kwamba huyu atakutumia panga hili kwa ajili ya kwenda kudhuru watu, nipe panga nikamalize huko mara moja. Tayari zile karaini ziko wazi kwamba huyu anakwenda kutumia katika jambo ovu, haitafaa kumuuzia. Hali kadhalika pengine wewe ni mkulima, wauza mazao yako, wauza mahindi, wauza mafuta, wauza ngano, wauza hivi, wauza miwa. Anakuja mtu kwa ishara za wazi kabisa anaonyesha kwamba huyu ataka kwenda kutengeneza pombe au chakula cha nguruwe, basi haitafaa kumuuzia. Lakini hujui amekuja tu anataka bwana karoli la miwa, pengine na kibanda chake cha juisi ya miwa, utajuaje wewe? Au haiwezekani. Sasa bwana, maadamu unataka miwa fuso nzima, mimi nina wasiwasi na wewe, siwezi kukuuzia. Hapana, maadamu haikukubainikia kwamba nini anakwenda kufanya, haukuambiwa umpeleleze. Lakini ikikubainikia kwamba huyu bwana ni muuza boha maarufu kabisa huyu, na amekuja kununua miwa, kwa hiyo hii anakwenda kutengenezea boha, haitafaa kumuuzia. Tumeelewana katika mambo haya? Kwa hiyo lazima mtu afahamu misingi kama hiyo ili asije akaingia katika mambo ambayo hayatakiwi kisheria. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuwa shubha yake na utata wake bado upo katika nafsi, hata kama mtu akikwambia hii halali, wewe unachoangalia, angalia kilichokuwa halali kwako. Alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kwa hiyo hiyo ni hadithi tumeisoma mwanzo huko katika hadithi zilizopita, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba nafsi inapotulizana katika jambo, kwanza inaonyesha manzila ya nafsi ya moyo katika kiwiliwili cha mwanadamu, kwamba manzila yake ni kubwa, na ndio maana tukaambiwa tuulize moyo, tuuchunguze moyo katika mambo yetu. Kama una wasiwasi na jambo, kuna jambo la kulifanya, basi chunguza moyo wako. Jambo la munkar, nafsi haitatulia siku zote, inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa misukumo ya sheria ya Allah tabaraka wa taala utakuta ni sheria za ndani, yani zinahusu pia vile vile mambo ya nafsi ndani, kwa sababu ni swala la kiimani. Kwa hiyo nafsi pia inahusika, tofauti na kanuni alwadhiya. Hizi haziangalii masala ya nafsi. Utakuta sheria imewekwa na unaweza ukaipinga, ukatafuta hila, ukatafuta namna, hata kama kitu si haki yako ukapindisha sheria. Kwani ilikuwaje? Mliandikishiana vipi? Kwamba tuliandikishiana hivi. Basi hapa hawezi kukushtaki tena, wewe tumie njia hii, basi unaweza kutumia njia hii bila nafsi yako isisikie chochote. Kwa nini? Kwa sababu si katika sheria za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hadithi inaonyesha manzila na nafasi ya moyo katika sheria ya Kiislamu. Moyo unapokuwa ni mwema na umenyooka katika njia sawasawa, katika misingi ya dini, mara nyingi hukumu zake zinakuwa ni hukumu za sawasawa, na moyo unapokuwa umepinda, hauko sawasawa, hukumu zake pia vile vile zinakuwa si sahihi. Na pia vile vile hadithi inatuonyesha kwamba mwanadamu katika baadhi ya mambo anakuwa katika utata. Kwa hiyo hapo itabidi aurejee moyo wake. Akitaka kufanya jambo atakana auchunguze moyo wake umesimama upande gani. Moyo wake ukimwambia fanya, basi alifanya jambo hilo, maadamu yeye ni mu'min, anamwamini Allah tabaraka wa taala, na katika jambo hilo hakuna nasi ya wazi ya kuharamisha au ya kuamrisha. Katika mambo ambayo tayari kuna maandiko, Hakuna tena masala ya kuangalia moyo wako. Ushaambiwa jambo hili halifai, unasema ngoja kwanza nifikirie katika moyo wangu unaambiaje, alafu ukafuata moyo wako. La, jambo tayari likiwa tayari kuna maandiko yako wazi kwamba hili halifai au hili ni wajibu wewe ulifanye, moyo wako umeridhika haujaridhika, unatakiwa ufuate sheria. Hapa tunazungumzia sasa, umefika mahali jambo hili hakuna maandiko, hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna chochote kilichokataza katika hilo, una wasiwasi tu wewe mwenyewe. Katika hali kama hii, waambiwa uchunguze moyo wako, umemili upande gani katika jambo hilo. Unaelewana jamani? Lakini ingekuwa kila sheria inayokuja waambiwa chunguza moyo wako, kitu fulani hakifai, ambaye chunguza moyo wako. Kama ukiona moyo wako umetulizana, fanya. La, dini ingekuwa ingeharibika, kwa sababu watu wangefuata matamanio ya nafsi zao. Tumeelewana jamani?
Naam.
Haya, tatosha kwa leo. Kama kuna maswali fatafadhalu. Naam.
Kutenganisha biashara halali na biashara haramu. Ikitokea mtu labda amenunua bidhaa kwa pesa yake halali, labda katika kiwanda au sehemu yoyote, kanunua labda nje, lakini akiingiza nchini au utaratibu mpaka aiuze ile biashara yake lazima apitie akalipia kodi ya ushuru, lakini akatafuta njia ya kuingizia ile bila kulipia vile vitu, hii biashara itazingatiwa ya haramu?
Atakuwa amefanya makosa, lakini biashara itakuwa ni halali, lakini atakuwa amefanya makosa na atapata dhambi kama ikibidi katika hili, kwa sababu ya kukhalifu sheria, kukhalifu ulatu al-umur. Lakini biashara ni halali, maadamu amenunua kwa mali yake, kwa pesa yake ya halali, hakumdhulumu mtu. Lakini kwa taratibu hizo anakuwa anafanya makosa, pamoja na kwamba kisheria inakuwa vile vile nao kwa upande wao masala ya jamarik ni makosa pia. Hizi ni makosa zimewekwa kama suht, kula mali za watu bila sababu yoyote, kama kodi, chukua hiki, chukua bila sababu yoyote. Hakuna utaratibu huu katika Uislamu, katika vitu visivyofaa. Yaani serikali ikawa inaweka makodi ya kuchukua pesa za watu na huku fanya hivi, lete hapa, lete hapa, wewe umelipa, lete hapa, bila sababu, wala hakuna khidma yote inyorudi kwao. Si sawa. Wa iyyaka wa karaima amwalihim. Naam,
Kuuliza, je, jengo labda kajenga kanisani, Uislamu vipi jambo hili?
haifai. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mtu akaitwa ambiwa akajenge baa au akajenge kanisa au akajenge kadha, haitafaa kwa Muislamu kufanya hivyo. Wallahu a'lam. Naam.
Nauliza katika kipengele hichi mahaka fi nafsi, nauliza kipengele hichi kuhusiana na baadhi ya mitandao, kuhusiana na mitandao, watu kukopa, yaani mtu anakopa anakuja kurudisha ziada. Kuna watu wanabishana hapa, wanasema kwamba hii ni riba au si riba.
Mbona mnasibisha na maneno haya alithmu ma haka fi sadrika? Kuna munasaba gani? Ungeuliza tu mathalan nini hukumu ya kukopa katika mitandao? Ningekuuliza munasaba baina maneno haya na swali lako, unaweza kuleta. Tuache masala ya kukopa kupitia mitandao hii ya simu. Kwa mfano, wakopa muda wa maongezi 500 shilingi za Tanzania, au unakopa muda wa maongezi 450 mathalan, wakati wa kuja kulipa ile pesa irudi, wanakukata 500. Nani amepata faida? Kuna watu wana mafumu chafu, wakwambia wewe vipi, umekopeshwa pesa umepata faida, si ulikuwa una shida pale ulipokuwa unakopeshwa, ilikuwa wewe una shida, kwa umenufaika pale. Si sawa, kwa sababu ukiambiwa mkopo ni tofauti na biashara ya kuuza na kununua.
Mkopo kitu kingine, kuuziwa ni kitu kingine. Unafahamu? Sasa mtu akwambie tu kwamba mimi nakuuzia muda wa dakika kadhaa kwa shilingi kadhaa, nakuuzia, yani zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nikikuuzia kikawaida, kwa maana kwamba katika hali ya kawaida ilikuwa labda nikuuzie shilingi 300, shilingi 400 au 300, lakini katika sura fulani nitakuuzia kwa shilingi 500. Wewe ukubali tu mwenyewe kwamba biashara hapa nikinunua kwa mtindo huu itakuwa kwa thamani kadhaa. Hii ni biashara inakubalika. Kwa mfano, mtu anaweza akauza maji kama maji au ya uhai katika mazingira fulani akauza 300, lakini nimekuwa katika mazingira fulani mengine tofauti na yale akaamua kuuza 500, itakuwa itafaa? Haifai? Itafaa bila shaka, itafaa bila shaka, kwa sababu ni masala ya biashara. Lakini ukishaleta swala la mkopo, hili ni swala jingine sasa, kwamba mimi nakukopesha, katakaweza kukopesha na kukopesha 450, lakini wakati wa kulipa na kuchukua 500. Haya ni makosa na hii ni riba. Kwa maneno ya Umar radhiallahu anhu aliposema, kullu qardhin jarra manfa'atan fahuwa riba, mkopo wowote ambao umeleta manufaa kwa yule mkopeshaji, hiyo ni riba. Mkopo wowote ulioleta manufaa kwa mkopeshaji ni riba. Mtu akikopesha alafu ikawa katika kukopesha kwake kule kuna faida anaipata kwa vile anapokukopesha wewe, ni kama vile kukopesha na sharti kwamba mimi nitakukopesha shilingi milioni 1, lakini sharti uniuzie shamba lako la kule Mwembo au kule Makorora uniuzie. Sawa, hakuna shida mzee, mimi nitakuuzia tu. Atakuwa amepata manufaa fulani, kwa hiyo amekopesha kwa sharti, riba. Na hadithi iko wazi. Au mimi nitakukopesha pesa lakini niozeshe ile dada yako, akaweka sharti hiyo, ni riba, haifai. Mtume sala salam anaha an bai'i wa sharti, pia amekataza bei na sharti, kadhalika katika mkopo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mkopo wowote ambao utaleta manufaa kwa mkopeshaji hata kwa 1%, hiyo ni riba. Hata kama ni ndogo inakuwa ni riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara, amehalalisha riba, amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah anaifuta baraka riba na anaikuza sadaqa. Na swala riba ni katika masala ambayo yamekithiri hivi sasa. Tahadharini riba, riba haileti khairi. Katika vitu vibaya kabisa ni riba. Riba iwe ndogo au iwe kubwa, riba ni kitu kibaya. Si hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazisoma kila mara, dirhamu riba yaakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam fahuwa ashaddu 'inda Allahi min 36 zaniya. Dirhamu moja ya riba anayokula mtu na hali ya kuwa anajua ni mbaya zaidi, mbaya mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko kuzini mara 36. Dirhamu moja. Je, wewe ukiwa na dirhamu 100 piga mara 36. Je, 1000 piga mara 36. Tena sema zaidi ya mara 36. Sasa hamuoni balaa hilo? Bila shaka balaa lake ni kubwa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, Sheikh Said.
Mimi kuta nasafiri na nasafirisha sasa katika kama muziki, ushapiga muziki yao, lakini tayari wataka labda watoka hapa nenda zao mjini, sasa na haisi yangu
Wakukodisha wewe.
ni abiria tu wa kawaida, lakini nahakikisha kwamba kazi yao hawa wapiga muziki na sasa hivi warudi sasa.
Kwa hiyo tukamwambia kwamba wewe umelewa kaa nje, wewe kutoka muziki hamna kuingia, wewe panda, wewe hivi. Itajuzu kuwachukua,
Itajuzu eh?
itajuzu kuwachukua. Lakini mathalan wamekuja kukodisha, bwana mzee, sisi tunakwenda katika shughuli zetu za muziki, ukamwambia shilingi ngapi bwana? Na pengine kawaida ilikuwa ni shilingi 15,000, ukiwaambia 50,000 watatoa. Ukapata tamaa ya pesa, wacha niwachukue mara moja. Haifai, haifai, kwa sababu unawasaidia kwenda katika maasi. Hao washamaliza maasi yao wanarudi, lakini wajua wazi kwamba hawa wanakwenda huko. Lakini pia mtu mwingine huja shurutishwa muulize kwamba hey, alafu unaenda wapi? Mathalan nda mjini mimi. Ehe, mjini kufanya nini? Sijakaona kuja kwenye munkari bwana. Biashara ziende namna hiyo. Sheria haija kufungulia mlango huo, lakini kama una yakini kwamba huyu unamsaidia, ni msaada unamsaidia, lakini kuna kitu msaada na kuna kitu biashara ambayo anaweza kununua hapa akanunua pale akafanya hivi, na yani iko wazi biashara inafahamika. Mfano unajua kwamba huyu amekula nguruwe, sasa kuja kwako anakuja kununua maji au soda, utamuuzia umuuzie? Atakuteremshia kidogo. So unajua amekula nguruwe, sasa ateremshia. Sasa vitu kama hivyo vinakuwa wewe huna lawama, kwa sababu wewe unauza kitu halali, hujafanya kitu cha haramu. Na wewe safari yako wabeba watu kutoka hapa wanakwenda mjini, basi wachukue wapeleke mjini. Kama atakwenda kwenye jambo lake ovu na nini, shauri yake. Lakini mtu amekufuata wewe bidhabti kwamba mimi nataka kwenda mahali fulani nipeleke, naja kukodisha mimi. Sasa hiki kitu kingine tena. Kaambia hapana, mimi siwezi kufanya kitu namna hiyo. Maana maswali ni mengi, mtaswali saa ngapi leo tarawih? Na
Mathalan nina bidhaa yangu naiuza, lakini kaja mtu, mimi naiuza keshi labda shilingi 10,000, kaja mtu anataka kukopa. Sasa kutokana na nilivyopiga ile bajeti yangu ya kupata faida katika ile biashara, nikamwambia kama unataka kukopa mpaka lini? Kama unataka kukaa nayo mwezi mmoja, yani nikopeshe mwezi mmoja utanilipa shilingi 11,000 nitakukopesha, au kama miezi miwili, kutokana na jinsi nitakupata sasa, mbele ukikaa miezi miwili nitaka shilingi 12,000.
unajua tatizo ni lugha baina ya kuuza na kukopa, kununua cash na kununua kwa muda, kwa sababu kuna kitu kinaitwa biashara inaitwa ile najiz. Mtu anauza sasa hivi hapo kwa hapo. Kuna vitu vinatakikana viuziane, watu wauze hapo kwa hapo, mkono kwa mkono, sawa kwa sawa, havitakiwi kupewa muda. Kama dhahabu, dhahabu lazima iuzwe hapo kwa hapo. Unapotoa pesa unanunua hapo kwa hapo, yani isipitishe kwamba basi mwezi kesho najachukua, la, hapo kwa hapo tena sawa kwa sawa. Kama mtauziana dhahabu mathalan, au fedha kwa fedha, dhahabu kwa dhahabu, chumvi kwa chumvi, tende kwa tende, na kila chenye kupimwa kwa mizani ambavyo vinakuwa katika jinsi moja. Maharage kuna tofauti kwamba hii ni soya, hii si ya wapi. Maharage ni maharage tu. Mchele hauna tofauti kwamba hii ni basmati na hii ni kitumbo, kwamba nitakuuzia pishori hii basmati kilo 5, wewe utanipa kitumbo kilo 10. Haifai, yote ni michele. Kwa hiyo haifai kuuza kwa ziada wala kuuza kwa kupishana muda, kwa sababu kuna riba inaitwa riba al-fadhili na riba inaitwa riba nasia, riba nasia, riba ya muda na kuna riba ya ziada. Sasa ukija katika suala la biashara, biashara iko ya cash na kuna biashara ya muda. Mtu akwambia mimi nitakuuzia gari yangu shilingi milioni 10 cash na milioni 12 kidogo kidogo kwa muda wa mwezi. Katika suala hili wamekhtalifiana wanawachuoni, hasa wanawachuoni wa zama hizi, Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, kina Al-Fawzan rahmatullahi rahimahumullah ta'ala, rahimallahu amwatahum wa hafidhallahu ahyaahum. Wao wanasema kwamba hiyo ni jaiz, inaitwa bai'u taqsit, ni yafaa na ni biashara ambazo zimeenea sana katika nchi za Kiarabu. Watu wananunua magari kwa mtindo huo. Mtu anakuja, gari hii bwana VX ya ngapi? Kwa sababu na mambo makodi rahisi, milioni 60, ambapo ukileta huku milioni 60, milioni 60 tena ongeza nyingine juu yake ushuru. Sasa kwamba hii milioni 60, milioni 60, lakini hiyo ni cash. Ukitaka kidogo kidogo ni milioni 80. Wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye basi mimi nitatoa kidogo kidogo, nitatoa milioni 20, nyingine mtakata. Unakata kwenye mshahara wako mpaka zatimia. Sasa nasema biashara hii ni jaiz, bei ya taksit.
Tunaelewana? Mtu unataja katika sila moja bei mbili, si unaelewa? Katika bidhaa moja zinatajwa thamani mbili tofauti. Ni biashara na kuuzia mimi, lakini kuna thamani mbili tofauti, kuna najiz na kuna ambayo ni ya ajil. Sasa hivi ajil na kuna ajil, kwa maana kwamba sasa hivi nakuuzia shilingi kadhaa, lakini ukitoa muda, kwa sababu natakiwa nilipe pango, nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi. Sasa wewe ukinicheleweshea nitagharimu mimi kitu hiki, kwa hiyo itabidi ulipe. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema hii inaingia katika bai'ul ina, kwa haitafaa, haramu. Unaelewa?
Sawa.
Ndio hiyo sura inazungumzia. Na biashara hii inafanywa sana na kina mama humu mitaani, mtu auza vitenge, kwambia kitenge nini, dera hili hapa nakuuzia, kilipa kesho 20,000, kidogo kidogo 30,000 au 25,000. Ndivyo wanavyofanya, na watu wachukua alafu hawalipi. Naam.
Kuna watu wanakopesha katika namna fulani, yani baadhi ya maeneo wanasema sio riba, lakini anakwambia kwamba lete kiasi fulani labda 25,000 alafu nitakupatia 100,000, alafu ukija ukilipa inakuwa ni ile ile 100,000. Hapo inakuwa.
Hizi ndio hila zinazofanyika kama Bani Israeli walikuwa wakifanya hila. Bani Israeli walikatazwa wasiende kuvua siku ya Jumamosi, kama anavyoeleza Allah katika surati Al-Maida, katika suratu Al-A'raf. Waliharamishiwa wasivue siku ya Jumamosi, alafu Allah akawapa mtihani, ikawa ile siku ya Jumamosi ile miji chafi ndio inakuja pale karibu karibu, inaelea mpaka huku ufukweni,
Changu mapolepole,
machangu, makolekole, manini yanakuja mpaka karibu na ufukweni, kuna samaki yamejaa kila upande. Mtihani huo. Sasa wao hawaruhusiwi kuvua, waangalia tu. Tunaelewana? Wa yauma yasbitun la taatihim, siku ile unakwenda kuvua mpaka uende kwenye mwamba huko, hamna samaki, hawapati kitu. Pengine mtu akipata, lakini bishiqqil anfus, kwa tabu. Sasa wao walichokifanya ule usiku wa Jumamosi, wanakwenda kutega nyavu.
madema na nini,
Kishatega nyavu zao, siku ya Jumapili wanakwenda kuchukua. Hawajakwenda siku ya Jumamosi, walivua, walikwenda siku ya Ijumaa jioni, wakatega nyavu zao, wakaweka vizuri, wakarudi zao. Siku ya Jumapili wanachukua nyavu zimejaa samaki. Hiyo ni nini?
ni yale yale,
Ni hila. Wakafanya hila, Allah akawalani kwa sababu ya hila walizozifanya. Sasa ndio riba sasa hivi imekuja kwa mtindo huo. Kuna benki zinaitwa benki za Kiislamu, Islamic Bank. Kuja Islamic Bank kwamba wewe waambiwa ili tukupe milioni 10, kwanza unatakiwa wewe utangulize utoe milioni 1, yani shilingi 100,000 au milioni au 200,000 au 500,000, utangulize zinatoa kwanza, unalipia pale. Halafu kuna process unazifanya baada ya hapo, zikishakamilika mikataba na mafomu na vitu gani, unapewa mkopo wa shilingi milioni 10. Wakati wa kurejesha wanatakiwa urejeshe milioni 10 ile, lakini 500,000 yako ishaliwa. Kwa hiyo ile faida wanaitanguliza kwanza, wanaipindua upate faida kwanza, sio utakuja nayo mwisho. Wewe ulete faida kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Sasa hii ni riba, hii ni riba, lakini imekuja katika sura fulani hivi kwamba sisi tunakopesha hatuna riba kabisa, hamna kabisa kabisa, 0%. Ala, lakini ukienda kukopa leta 500,000 kwanza. Za nini? Ah, unajua process sio hivi, si nyinyi mmekaa kuwasaidia watu. Kwa hiyo si kweli, hazina ukweli hizi Islamic Bank wanasema kwa muamala huu ni riba. Na watu waswali saa 5 leo, twende nao.
hakuna neno. Mimi nina maswali mawili. Swali moja, hii neno walithmu ma ahaka fi nafsi,
Ma haka fi nafsik, ma haka fi
naam, ma ahaka fi nafsi wa karihta an yakuna lin-nas. Sasa mtu mwenyewe apendi akila aonekane na watu, akajifungia milango.
choyo hicho.
Swali la pili, kuna watu wauza samaki, akiwa peke yake pale kwenye ile meza, samaki shilingi 3,000 10,000, yakiongezeka matenga mengine anarudi 2,000. Biashara namna hii ya vipi?
Yafaa maadamu hakuna dharar kwa wafanyabiashara wengine. Yaani kuna Mtu katika masala ya bei pia atakana aangalie, haruhusiwi kuteremsha bei kwa kiasi ambacho anaweza kudhuru soko la wenzake. Atakana auze soko la yani biashara iliyopo kama watu wanavyouza. Hatakiwi mtu kuteremsha kiasi cha kuwadhuru wafanyabiashara wengine. Na hii katika nchi za Kiislamu ambazo zinafuata sheria ya Uislamu wanaliangalia sana mtu kutia madhara katika biashara za wenzake. Pengine mtu kaokota bure tu. Sasa ukifika pale mtu auza labda kitu 10,000, wewe unauza shilingi 2,000, anawadhuru wengine. Kwa hiyo hatakiwi kufanya hivyo, akauze sehemu nyingine, sio pale. Na ndio maana pia hata wale wafanyabiashara kama talaqi arrukban, Mtume swalla salam amekataza watu wasi, yani katika baadhi ya miji mpaka sasa hivi lipo ile jambo, wakulima wa mashambani wanatoa bidhaa zao, wale watu wa nazi, wale watu wa machungwa, wale watu wa ndizi, wale watu wa mihogo, wale watu wa hiki maharage, wanaleta. Kuna wajanja wa mjini wamekaa wao hawafanyi kazi, hawalimi, hawana ofisi, hawana chochote, wanasubiri wale wakulima waje na mazao yao, wao ndio wapange bei. Bei ya siku hiyo wanapanga. Kwa hiyo wao wanapokea bidhaa ile, alafu wanaiuza pale pale. Ni makosa. Mtume swalla salam amekataza vile. Hawa madalali wa sampuli, udalali sio kama ni haramu, lakini udalali wa sampuli hii haufai. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe ukitaka hivyo, nunua ile bidhaa cash, usiuze pale uliponunua, kauze kwingine huko. Kama umenunua Kariakoo, kauze huko Mbagala, usiuze pale pale, kwa sababu utadhuru lile soko. Na wale wauzaji watakiwa waachwe, wale wakulima wauze, wapange bei wao, kwa sababu ni washamba. 10,000 yaona nyingi, atauza kitu cha 10,000, atauza shilingi 5,000. Ni rehema sasa kwa watu. Leo katika miji bidhaa zinakuwa ghali kwa sababu ya madalali, kwa sababu lazima wapate. Ukifika pale utaambiwa gari nzima hii, nazi gari nzima, pengine wenyewe panga labda mimi nitaka niuze nazi moja, kama nitauza labda nazi moja moja itakuwa nazi 300. Wao wanakupigia hesabu ya 500 au kupiga hesabu hiyo 300 kwamba sisi tunanunua mali hii bwana kwa 250 nazi moja. Hapa ndio soko lilivyo. Hutaki kauze mwenyewe. Na ukiangalia ukashalipwa dereva, kashalipwa nani, gari shalipwa na nini. Kwa hiyo wanachukua mzigo, utakuja kukata katika pesa zao. Alafu wao ndio wanapanga bei sasa. Badala ile 250 yako 300 utakuja 500, 700. Utaona kununua wapi? Na wakulima washadhibitiwa. Kwa hiyo utaratibu huu si mzuri ambao Mtume swalla salam ameukemea, lakini ndio unaofanyika hivi sasa. Taratibu naeleweka nikisema hivi? Maana watu wa masokoni nadhani wanalifahamu hili. Wewe ukifika pale tayari na nazi zako wewe unatoka nazo huko shambani zishapangiwa bei na wanaume wajanja wa mjini hao. Ushazipanga bei kwamba wewe bei yako ni kiasi fulani, usijui hujakula pesa ikale. Si nini hivi? Hii hapa. Dereva hii hapa. Washakulipa na kile kitu na bei ishapangwa, subiri kesho upate pesa yako. Sasa wao wakija wanaiuza mara mbili yake. Kwa hiyo wanawadhuru wale watu wa mjini waliokuwepo pale na wanawadhuru wakulima na bidhaa zao. Haitafai. Naam.
Mauziano ya pesa kama vile maswali mawili, mauziano ya pesa kama vile ya Kenya 1900 Tanzania.
Ni ya Tanzania inafaa
Swali la pili,
kwa sababu ni sampuli zimetofautiana. Hii ni pesa ya Kenya na hii ya Tanzania. Wa idha ikhtalafat al-ajnas al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum. Sampuli zikitofautiana uzeni mnavyotaka.
nataka chenchi 10,000, lakini anaambia sina mimi chenchi sasa hivi. Sasa ni 5,000 kwanza, baadaye hiyo utakuja.
Hiyo tushaizungumza mara nyingi kwamba hiyo haifai biashara sampuli hiyo. Umeelewa swali lake?
Bado sijaelewa.
Umekwenda bwana, nipe chenji ya shilingi 10,000 hapo. Ambia mimi sina bwana. Kwa sababu pengine labda shida yako ni 2,000 2,000. Sina bwana shilingi ya chenji 10,000. Ambia basi hiyo kaa nayo, nipe shilingi 2,000 hapo. Nyingine ndio kuzichukua baadaye. Hiyo haitafaa. Ndio tuliyozungumza sasa hivi, biashara ya nakdeni kama ya pesa au dhahabu na fedha inatakana iwe mkono kwa mkono, hapo kwa hapo, yani sawa kwa sawa. Nikikupa 10,000 unanipa 10,000 hapo hapo. Umeelewana? Sio 10,000 yangu ya bondi kwako nachukua shilingi 2,000 nyingine nachukua baadaye. Haifai.
Kama nimenunua kitu
Usizungumze masuala ya kununua kitu unakwenda kuchukua change.
Hiyo ni kitu mambo mengine, kwa sababu sampuli zitofautiana, pesa na maharage ni vitu viwili tofauti.
Sasa mimi swali langu ni pale kwenye vocha. Sasa nimekopa vocha alafu naambiwa nalipia
Unakopa vocha au muda wa maongezi?
muda wa maongezi sio pesa hii. Alafu nikija kulipa na
Hiyo shalijibu,
sasa riba itaingia vipi?
kwa sababu yule anapata manufaa alikukopesha, anapata manufaa. Huoni kwamba kukopesha 450 alafu anachukua 500?
Muda wa maongezi.
Ndio, lakini anachukua 500.
Ndio. Sasa yeye anakusudia kwamba yani kuna utaratibu wa pili yake kwamba unatumia muda maongezi labda sekunde 100, labda sekunde 600, unakopesha sekunde 600. Baada ya kulipa ile 450 ya keshi kwa keshi, lakini kuna staili nyingine unakopesha, yaani ile 450 unatoa 400, unaingiza 450 unapewa sekunde 600, lakini kwa staili nyingine unakupa sekunde 600 wanakuja kukata shilingi 500.
Ni wewe au
Hayo nakusudia ni vocha, yaani unaingiza shilingi 400, wanakukopesha 450, baadaye unarudisha 500 ukiingiza, lakini wanakupa 600, yaani muda maongezi kwa sekunde. Sasa sio pesa, sekunde nakurushia, unakuunganisha kwenye sekunde
Kwani hiyo nyingine ukupa pesa?
hiyo, wanakuletea pesa, yaani kwa maana unaingiza pesa kama ni 450, ukiingiza vocha wanachukua 500. Hii nyingine inakupa muda maongezi sekunde 600, ukiingiza unachukua unalipa.
mia sasa anakwambia
Ile darasa la simu kwanza liacheni kwanza. Kama nataka kadhia nyingine alafu ili kupata muda tutaizungumzia kiona muda wake. Naam.
Kuna mtu anatatiza kidogo katika mpango kwamba riba ina mazingira ya dharura.
Kwani dharura ni nini? Kwa sababu mambo yote ya kisheria ambayo yana haramu ndani yake, kiambo hii haramu inaweza yakaingiliwa na dharura. Isipokuwa baadhi ya mambo tuliyotaja, kuna baadhi ya vitu kama hakuna dharura ya kumuua mtu, kwamba muue ule utakuwa, kuna dharura hiyo. Lakini kuna dharura ya kula nguruwe, sipo au hakuna? Ya kunywa pombe, ya kula mfu, zote hizi ni dharura zinakuja. Sasa ni wakati gani huu?
Sababu hapo kuna
Ngoja labda nikuulize, ni wakati gani wewe utaruhusiwa mathalan sasa ule nguruwe?
Uko hai.
Kwa maana kwamba usipokula utakufa, sio? Maisha yako yatakuwa yako hatarini kwa sababu kula. Utaruhusiwa kula kwa wakati ule kwa kadiri ya ile dharura iliyokusibu pale. Haya, je, umekaa tu ukasikia hamu ya kula nguruwe, hamu kwelikweli tena imekushika, sio kwa maana kwamba usipokula labda utakufa au umesikia hamu tu, pengine umesikia mahali ya chomwa nyama ukakumbuka zako zamani, kwamba zamani kwa ukila, sasa leo usikia hamu. Unasema dharura? Kuna dharura, sio? Haya, kwa mfano nguruwe yupo, sio? Kuna nguruwe pale na kuna kuku, lakini kuku ni wa kuiba. Wewe una njaa pengine ukafa. Kuna nguruwe na kuna kuku, na kuna kuku. Utakula nguruwe, utakula kuku wa kuiba. Haya, kuna nguruwe na kuna mrenda. Huyu wa bure upo tumechuma, uko pale majani wachuma wakata wala. Utakula nguruwe, utakula mrenda. Sasa mimi sijazoea kula mrenda bwana. Acha nile nguruwe, maana maadamu kwenye dharura basi acha nile. La, dharura itakapokuwa sasa hakuna badali tena na wewe utaangamia. Lakini badali iko, kuna jambo jingine unaweza kulifanya tofauti na lile. Huwezi kusema dharura. Nimejaribu tu kutaja mifano kwamba mtu anaweza akajiwekea mazingira kwamba hii ni dharura na wala kuwa si dharura. Sasa mimi niambie, kwa sasa hivi kuna dharura ipi ya kuchukua riba?
kwa sababu kuna mjadala ambao wamejaribu kuandika kwenye internet kuhusu wanafunzi ambao wanasoma vyuo. Wao wanatetea hilo, baadhi ya mashehe wanasema kwa dharura gani? Kuna dharura ipo hata nchi za Ulaya huko watu wanaishi kwenye mazingira ya riba.
Wewe tuache tuzungumze katika nchi yetu hii. Kwa mfano, kuna dharura gani?
Kwanza anakuuliza kwanza katika dini au katika maisha iliyo ni dharura wewe kusoma, lazima ufike chuo. Wewe binafsi nizungumza kama wewe, ni dharura? Hakuna njia nyingine mbadala? Mbona mjibu sasa?
Wote hawana uwezo, njia mbadala, wote hawana uwezo.
Eh? Kafanye kazi, pata pesa kasome. Fanya kazi, ukipata pesa kasome, maadamu ushaona kwamba kuna haramu. Lakini badala iko, njia nyingine za mbadala ziko. Lakini usiseme kwamba moja kwa moja kwamba dharura. Dharura itakapokuwa sasa hakuna namna kwamba wewe usipofanya wafa, sasa nafsi yako inaangamia. Hiyo tutaambia kwamba sasa hapo tumefika kwenye dharura. Au mambo yanaharibika, sio lazima ufe, lakini mambo sasa yanaharibika na taatali. Kwa hiyo watu lazima wazingatie, wasijifungulie tu milango ya dharura kwamba hii dharura kwa sababu umeamua wewe. Maslahi ya watu yanapokuwa yanasimama kwa jambo fulani, yani maslahi ya watu hayapatikani kwa kuwa kuna kitu fulani kimekinga njiani, tunaweza tukafikia tukasema kwamba hii ni dharura kwa sababu kutakuwa na janga kwa watu. Lakini kinyume cha hivyo mtu asije akasema masala ya dharura, na kuna njia nyingi za kufanya. Ukishafika kufika mahali ukaona kwamba sasa hapa basi, au haiwezekani kufanya jambo hili, kuna njia nyingine mbadala, basi fanya njia nyingine mbadala. Nenda kafanye kazi, angalia hiki, tafuta kipato, kasome. Huwezi basi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Isijekeleweka kwamba dharura lazima mtu awe jambo ambalo linahatarisha maisha kwamba mpaka ingie kwenye mauti. Dharura inaweza kuwa iko chini ya hapo, ikaambiwa kwamba hii ni dharura, lakini itakapokuwa sasa hakuna njia mbadala katika kulifanya jambo fulani katika mambo binafsi, jambo binafsi lako wewe mwenyewe binafsi ambalo unaweza kulipatia mbadala, ukasema dharura. Hakuna dharura. Kwa hiyo hii mikopo iliyowekwa ya riba ni ya haramu, ni mikopo ya haramu. Kopa sehemu nyingine, kauze nyumba, kauze kiwanja, kama unaona kwamba kuna dharura sasa ya kusoma, kauze nyumba yenu basi kasome. Utakuja kupata kazi, utakuja kujenga bwana, si lengo kupata kazi. Ushauza nyumba, kalipe mkopo, kalipe nini ni yako, ada yako na kila kitu, soma, maliza, utakwenda master, fanya, na ukipata kazi utakuja kujenga nyumba yenu, weka bondi nyumba yenu, basi kasome. Lakini kinyume na hivyo usiseme kwamba kuna dharura. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.